بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika juma lililopita tukiwa tusoma risala TATWHIRUL I'TTIQAD an Adran al-Ilhad sharh ya Sheikh Raslan hafidhahullah, tulianza kuzungumzia maneno ya Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Kashfu Shubuhat, na namna alivyokuwa akizileta zile shubha na akizijibu mpaka tukafikia katika kauli yake wayuqalu lahu aidan, na kabla yake fa in qala ash-shirku ibadatu al-asnami wa nahnu la na'budu al-asnam. Sema kwa mfano mtu akasema huyo anayeabudu makaburi kuwa shirki ni kuabudu masanamu, na mimi siabudu masanamu, bimaana mimi siwezi kuwa mshirikina mpaka niabudu sanamu, maadamu siabudu sanamu mimi si mushrik. Faqul lahu ma ma'na ibadati al-asnam, muulize anayesema hivi ni nini maana ya kuabudu masanamu. Atadhunnu annahum ya'taqiduna anna tilka al-akhshab wal-ahjar takhluqu wa tarzuqu wa tudabbiru amra man da'aha. Je, wadhania wale wenye kuabudu masanamu ambao ni magogo na mawe waitakidi kuwa yale masanamu ndiyo yanaoumba na kutoa riziki na kupeleka mambo yote ulimwenguni kwa wale wenye kuwaomba? Fahadha yukadhibuhu alquran, jambo hili Qur'ani yakadhibisha na kukataa, sababu Qur'an ikizungumza kuhusu washirikina yaweka wazi kuwa washirikina wajua wao kuwa kile wanachokiabudu sio kinachowaumba wala kinachowapa riziki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na aya hizi tulizisoma katika juma lililopita, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, kiwauliza nani aliyewaumba wao walikuwa wakisema ni Allah subhanahu wa ta'ala, hilo hawalikatai. Kwa hivyo wale wanaoabudu masanamu wao walikuwa wakiwaabudu wale wanaoabudu ili wawakaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au maombi yao yapitie kwao yafike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hichi ndio wanachokitaka. Tayeb. فهذا يكذبه القرآن. وإن قال هو من قصد خشبة أو حجرا أو أبنية على قبر أو غيره يدعون ذلك ويذبحون له ويقولون إنه يقربنا إلى الله زلفى ويدفع الله عنا ببركته أو يعطينا ببركته. Ikiwa atasema kuwa kuabudu masanamu ni mtu kulikusudia gogo ama jiwe ama jengo juu ya kaburi ama sehemu yoyote ile, akawa ataliomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala na kulichinjia, kisha asema hili sanamu lanikaribisha mimi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa baraka zake Allah huniondolea madhara na kunipa yale ninayoyataka. Faqul lahu sadaqta, akisema hivyo mwambie umesema kweli. Wa hadha huwa fi'lukum 'inda al-ahjari wal abniyati allati 'ala al-quburi wa ghayriha, na hivi ndivyo nyinyi mnavyofanya katika yale majengo yaliyoko juu ya makaburi na uyajenga, nyinyi mwafanya hivi hivi walivyokuwa wakifanya wale wenye kuabudu masanamu. Fahadha aqarra anna fi'lahum hadha huwa ibadatu al-asnam fahuwa al-matlub. Huyu amekiri mwenyewe kuwa hiki kitendo cha kuomba maiti na kuyaomba makaburi ndiyo kitendo cha kuabudu masanamu walichokifanya Makuraish wakati wakitumiliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maadamu amekiri ndiyo tunavyotaka. Wayuqalu lahu aidan, pia ataambiwa mtu kama huyu, qauluka ashirku ibadatu al-asnam, hal muraduka anna ash-shirka makhsusun bihadha? Maneno yako ya kusema kuwa shirki ni kuabudu masanamu, je, wamaanisha kuwa shirki ni kuabudu masanamu tu, hakuna shirki nyingine? Wa anna al-i'timada 'ala as-salihin wa du'aahum la yadkhulu fi dhalika, kuwategemea watu wema na kuwaomba watu wema waliofariki haiingii katika hii hukumu. Fahadha yarudduhu ma dhakarahu Allah fi kitabihi min kufri man ta'allaqa 'ala al-malaikati au Isa au as-salihin. Ikiwa haya ni madai yako, basi madai haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyarudisha kwa yale aliyoyataja katika kitabu chake kuhusu kufuru ya wale ambao nyoyo zao zilielekea kwa malaika na kwa Isa alayhi salatu wassalam na kwa wengineo katika watu wema. Fala budda an yuqirra laka anna man ashraka fi ibadati llahi ahadan min as-salihin fahuwa ash-shirku al-madhkuru fi al-Quran wa hadha huwa al-matlub. Hapa lazima akiri kuwa shirki ni kuabudu yoyote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukampelekea ibada, ukamweka yoyote katika watu wema ukamwabudu. Hii ndiyo shirki iliyotajwa katika Qur'an, na ikiwa atakiri hilo ndilo lengo. Wasirru almas'ala annahu idha qala ana la ushriku billah, siri ya haya masala ni kuwa mtu akisema kuwa mimi simshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, na akiangaliwa abudu makaburi, faqul lahu wama shirku billah fassirhu li. Wengi katika hawa hawaijui shirki nini, ndio maana wakaingia katika shirki. Kwa hivyo muulize, hebu nifasirie hii shirki ni kitu gani? Fa in qala huwa ibadatu al-asnam, na bila shaka, na ndio wanavyosema wao, shirki ni mtu kuabudu masanamu. Faqul wama maana ibadati al-asnam fassirha li. Tumekubali kuwa shirki ni kuabudu masanamu, nini maana ya kuabudu masanamu? Nifasirie. Fa in fassaraha bima bayyanahu al-Qur'an fahuwa al-matlub. Ikiwa atatafsiri kama ilivyobainishwa katika Qur'an, ndiyo malengo unayoyataka. Wa in lam ya'rifu fa kayfa yadda'i shay'an wa huwa la ya'rifuhu, na ikiwa hajui basi atadai vipi madai ambayo hana elimu nayo na kuyafahamu. Wa in fassara dhalika bighairi ma'nahu bayanta lahu al-ayat al-wadihat fi ma'na ash-shirk billahi wa ibadati al-asnam, na ikiwa atakufasiria kwa maneno ambayo sio sawa, basi mbainishie kwa aya ambazo ziko wazi katika kubainisha maana ya shirk, maana ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na maana ya kuabudu masanamu. Wa annahu alladhi yaf'alunahu fi hadha az-zamani bi'ainihi, na kuwa kile wanachokifanya katika zama hizi haswa Ndiyo hiyo shirki iliyozungumzwa katika Qur'an. Wa anna ibadata Allah wahdahu la sharika la hiya allati yunkiruna alaina, kile wanachokikataa na kutukemea nacho sisi ni kuwalingania wao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Wayasihuna kama saha ikhwanuhum, na wapige ukelele kama walivyopiga ukelele ndugu zao, haithu qalu, waliposema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un hujab, mefanya miungu yote kuwa Mungu mmoja tu, hili ni jambo la ajabu. Na wewe tizama leo, kwani hao wanaoabudu makaburi walinganiwa katika nini? Wao walinganiwa wampelekee ibada zote nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Na kila anayewalingania katika tauhid hupiga ukelele katika uso wake, wewe Wahabi, wewe kadha. Yeye akulingania wewe katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Na wao hupiga fujo kama walivyopiga fujo waliokuwa kabla yao, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Tayib, fa in qala innahum la yakfuruna bidu'a'i al-malaikati wal anbiya, hawakufuru watu kwa kuomba malaika na mitume. Wa inma yakfuruna lima qalu almalaikatu banatu Allah fa inna lam naqul Abdul Qadir ibn Allah wala ghayruhu. Sema hao makafiri wamekufuru kwa sababu, sio kwa sababu ya kuomba malaika na mitume, hii shubha hii yoileta, lakini wamekufuru waliposema malaika ni mabinti wa Allah. Na sisi hatujasema hivyo, wala hatujasema Abdul Qadir Jailani ibn Allah, sisi hatujasema hivyo. Lakini mimi naona nyinyi mmemfikisha zaidi ya ibn Allah. Afadhali yule kufuru yake, kufuru darakat, kufuru zote ni kufuru, lakini kuna wale kufuru yao ni kubwa zaidi, na huenda ikawa huyu ambaye hasemi ni ibn Allah, lakini kufuru yake ni kubwa zaidi, ikiwa utampa wali mpaka nguvu za kutasarraf katika hii dunia na kuipeleka anavyotaka yeye, basi wewe umempokonya sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yudabbiru al-amr, ukampa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faljawabu anna nisbata alwaladi ila Allah kufrun mustaqil, kumnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala mtoto, hii ni kufuru yake kando. Qala Allah ta'ala qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Al-ahad alladhi la nadhira lahu, yule ambaye hana mfano wake. Was-samadu al-maqsudu fil hawaij, na as-samad ni yule anayekusudiwa wakati watu wana mahitaji yao. Faman jahada hadha faqad kafara walau lam yajhad as-sura, yoyote mwenye kukanusha haya atakuwa amekufuru hata kama haikanushi hii suratul Ikhlas. Waqala Allah ta'ala mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah. Tizama hapa ametaja vitu vingapi? Viwili. Mattakhadha Allahu min waladin, kuwarudi wale wanaosema kuwa Allah ana nini? Ana mtoto. Wama kana ma'ahu min ilah, kuwarudi wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Ibada. Fafarraqa baina an-naw'aini waja'ala kullam minhuma kufran mustaqillan. Allah subhanahu wa ta'ala ametofautisha baina aina mbili za kufru hizi, akaweka kuwa kule watu kumwekea Allah subhanahu wa ta'ala mtoto ni aina nyingine ya kufur, na kule watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ni aina nyingine ya kufuru. وقال تعالى وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم. Hapa azungumzia shirki katika nini? Ibada. وخرقوا له بنين وبنات بغير علم ففرق بين الكفرين. Kufru ya wao kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ni kando, na kufru ya kusema kuwa Allah ana watoto wa kiume au wa kike, hiyo ni kufuru Kando. Na hapa yanileta katika jambo la ajabu leo ambalo sisi Waislamu au baadhi yetu tunalo. Kesho sijui kama ni siku gani watu watasherehekea Krismasi. Washerehekea kuzaliwa kwa Mungu wao wanayemwabudu, sio? Sababu wao wamwabudu. Na wako katika Waislamu ambao watasherehekea pamoja na wao siku ambayo watu humghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala wakamnasibishia mtoto. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Mbingu zataka kuchanika chanika na ardhi kupasuka pasuka, majabali kuwa mchanga kupasuka kwa sababu ya watu wanaomnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala mtoto. Lakini leo utaona Waislamu wakisema Merry Christmas, yani wawapongeza makafiri katika hili. Je, ushaona kafiri hata siku moja eti anunua udhiya iwachinja siku ya Eid? Hata siku moja. Ama siku ya Eid al-Fitri amvaa kanzu na kilemba na yeye wakwambia Eid Mubarak, ushaona hata siku moja? Ana sababu, kwa sababu akifanya hivyo ataonekana yeye nani? Ni Muislamu. Lakini mimi na wewe ndio tusema Merry Christmas, tuko tayari kuonekana sisi nani? Kufar. Sisi tuko tayari tuonekane kama wao. Lakini wallahi hautaona wewe kafiri hata siku moja eti amenunua mbuzi wa udhiya amemweka kwa ajili ya siku ya Eid atinde na yeye asherehekee na wewe. Lakini sisi ndio wale latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuhu. Yani sisi tufuata tu mwenendo wao, tuko nyuma sisi. Na haya ndio utakayoyaona hata ukayazungumza vipi, yazungumza utakavyoyazungumza, inshallah mkitoka barabarani mtaona Waislamu wakisherehekea haya, na bado mengi yatafanywa na kufar, na sisi tutajisalimisha na kufuata. Kisha alafu yule yule akitusiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufar, atoka maandamanoni, jihadi yake ya maandamano na kukata champali. Akishafukuzwa kidogo na tear gas, atoka mbio champali zinkatika, tulikuwa jihadi, jihadi. Kisha kesho waje washerehekea Idi zao pamoja na wao wale wale mtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wao, si wengine, wale ambao husema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muongo, wewe washerehekea pamoja na wao. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza kwa hasira jambo la watu kumnasibishia mtoto, wewe uko pamoja na wao washerehekea sawa sawa na wao, kuwa hakuna neno, sisi tuko na nyinyi katika kusherehekea hili. Na hata kama hasemi kwa mdomo, akiona hata ule mti wa Christmas, na leo vile walivyo watu, mpigie picha na mimi niweke kwenye Facebook, apigwa picha nyuma yake kuna mti wa Christmas, sisherehekei na upenda huu mti umo, manake ndiyo alama yao. Na maduka yetu sasa hivi ndio tuanze kuyapamba kuwa tuko na nyinyi katika sherehe hizi. Ya jamaa, wallahi masala yani ulama usalaf mpaka kufungua biashara wakati wa sherehe za kikafiri kuna ikhtilaf baina yao. Wengine wakasema usifungue, pengine labda mtu leo aweza kusema usipofungua si ndio wapumzika pamoja na wao. Ikiwa wewe una duka la ration wauza mikate na maziwa, ukifunga watapata wapi mkate na maziwa? Wakaena ndaa siku hiyo, si mafahamu? Ndio wanaoviona wakasema atil amalak, kinyume na vile watu wanavyofikiria. Mtu aona leo si wao ndio wapumzika, mimi ndo nafungua, kumbe ndo wafungulia wao, wewe ndio wawapa. Kiona duka lako kilifungua, ndio waambia mkikosa kule kwa wenzenu kule, njooni hapa, sisi tuko wazi ala khidmatikum, tuwahudumikia nyinyi mnavyotaka. Ya jamaa, hili ni jambo muhimu sana, limekuja kwa sababu hapa tumetaja aya mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah. Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto wala hakuchukulia mtoto.
Na wala hana mshirika na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Waislamu tujichunge na munasaba kuwa siku mbili tatu hizi, au tuseme manake hawa wana holiday nyingi sana, mpaka huu mwaka uishe watakuwa wao wakisherehekea. Chunga usiende ukasherehekea na kufar Idi zao. Na yeye akikwambia mbona usherehekei, na wewe mbona usherehekei yetu wewe? Eidul Adha wewe ulisherehekea ama Eidul Fitr ulisherehekea? Kwa hivyo hiyo hainihusu kama vile yangu haikuhusu. Lakum dinukum waliya din. Taratibu. Jirani akufuata, mbona usherehekee Krismasi? Mwambie sikukuona siku ya Eid ukivaa kanzu ukienda kuswali. Ulifanya hivyo? Basi na hii hainihusu kama vile yangu pia haikuhusu wewe. Na wala sitakuwa mimi ni mkia nafuata. Tena wamfuata nani? Kafir. Sallallahu alaihi wassalam. Wallahu musta'an. Almuhim turudi hapa. Wadalil ala hadha aidan anna alladhina kafaru bidu'a allat ma'a kaunihi rajulan salihan lam yaj'aluhu ibn Allah, walladhina kafaru bi'ibadati aljinn lam yaj'aluhum kadhalika. Si lazima mtu aseme kuwa fulani ni mtoto wa Allah ndio awe amekufuru. Tizama wale waliomwabudu Lat wakati ule, hawakusema ni mtoto wa Allah, hawakusema ni mtoto wa Allah, bali walimpelekea ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale walioabudu majini wakati ule na mpaka leo hawajasema kuwa ni watoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali huwashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wa in qala ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii aya wapenda kuisoma, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Je, hii ni dalili ya kujuzisha watu kuomba maiti? Faqul hadha huwa alhaq, hii aya ni haki, walakin la yu'badun, lakini hawaabudiwi. Wa nahnu lam nadhkur illa ibadatahum ma'a Allah wa shirkahum ma'ahu, sisi hatukutaja isipokuwa kitendo cha kuabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa falwajibu alayka hubbuhum wattiba'uhum, ni wajibu juu yako kuwapenda watu wema na kuwafuata watu wema, sio kufanya nini? Kuabudu. Waliqraru bikaramatihim, na kukiri karama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa watu wema. Wala yajhadu karamati alawliya illa ahlul bid'i wadh-dhalal, na hakuna anayekanusha karamati alawliya Allah alizowakirimu nazo isipokuwa watu wa bid'a na wapotofu. Wa dinullahi wasatun baina tarafaini wa hudan baina dhalalataini wa haqqun baina batilaini. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kati na kati katika kila jambo, ni uongofu baina ya upotofu wa ghulu na upotofu wa kususua, kadhalika ni haki baina ya batil ya ghulu na batil ya kususua, la ifrata wala tafrit, wasat. فإذا عرفت أن هذا الذي يسميه المشركون في زماننا كبير الاعتقاد هو الشرك الذي نزل فيه القرآن وقاتل رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس عليه، فاعلم أن شرك الأولين أخف من شرك أهل زماننا بأمرين. Na hili ni jambo muhimu sana kufahamika. Baada ya kufahamu kuwa kitendo wanachokifanya ni shirki, yataka ufahamu kuwa shirki ya watu wa zama zetu hizi imepita shirki ya wale watu wa kale kwa sababu mbili tutazieleza hapa kama alivyozitaja. Ahaduhuma anna al-awwalina la yushrikuna wa la yad'una al-malaikata wal-awliya wal-awthana ma'a Allah illa fi ar-raha. Wale wa mwanzo walikuwa hawashirikishi kuwaomba malaika na watu wema na masanamu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wakati wao wa raha, wakiwa hawana dhiki, wao huabudu masanamu. Wa amma shiddatu fayukhlisuna lillahi ad-din, lakini wakati wa shida Humtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dua na ibada, kama qala ta'ala: wa idha massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Mkipatikana na madhara katika bahari, mwawacha wote mnaowaomba, mwaelekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Falamma najjakum ila albarri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Akiwaokoa mpaka kuwafikisha nchi kavu, mwageuka na kupuuza, na mwanadamu ni mwenye kukanusha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikufuru. Wa qawluhu qul ara'aytakum in ataakum 'adhabu Allahi aw atatkum as-sa'a aghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Hebu nipeni habari, ikiwa adhabu ya Allah itawajilia au kiyama kikasimama, mtamuomba mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni kweli? Bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi insha wa tansawna ma tushrikun. Kwa hivyo walikuwa hawa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika shida, wasahau Lata na Uzza na Manata, wote wasahau kwa ushahidi huu wa Qur'an. Wa qawluhu wa idha massa al-insanu dhurrun da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idha khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bikufrika qalilan innaka min ashabin nar. Wa qawluhu wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'aw Allaha mukhlisina lahu ad-din. Hizi aya zote zatuonyesha kuwa washirikina walikuwa wakipatwa na shida hawamuombi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina, tena kwa ikhlas, hawamshirikishi na chochote. Tayib, faman fahima hadhihi almas'ala allati wadhahaha Allah fi kitabihi, وهي أن المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعون الله ويدعون غيره في الرخاء. Mtu akifahamu masala haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka wazi katika kitabu chake, na ni kuwa washirikina ambao Mtume sallam aliwapiga vita walikuwa wakimuomba Allah na wakiwaomba wengineo katika hali yao ya kawaida ikiwa hawana shida. Wa amma fi ad-dharra'i wash-shiddah fala yad'una illa Allah wahdahu la sharika lah wayansawna sadatahum. Ama wakati wa shida wasahau mabwana wao wale wote, humuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ukishafahamu haya, tabayyana lahu alfarqu baina shirki ahli zamanina wa shirki alawwalin, itakubainikia na kuwa wazi kwako wewe tofauti ya shirki ya watu wa zama zetu na watu wa zama zilizopita. Walakin aina man yafhamu qalbuhu hadhihi almas'ala fahman rasikhan, wallahu almusta'an. Wako wapi ambao watafahamu masala haya ufahamu ambao ni wa watu wenye kufahamu kisawasawa? Tizama sisi leo washirikina wa zama hizi, kila wakipatikana na shida ndio wazidi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, si sisi ambao tukipatikana na shida badala ya kusema ya Allah twasema mtume? Ama si sisi? Mpaka imekuwa ni jambo limezoeleka katika ndimi zetu kuwa mtu akipatikana na shida yoyote, wengine wasema Hamad, yani Muhammad, eh? Sio? Ama mjasikia msemo Hamad, anshtuka hiyo. Si Allah, ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Na akipatikana na shida baharini, Abdul Qadir Jilani, tuokoe. Yuko wapi Abdul Qadir Jilani ndugu yangu? Hawezi kukunufaisha na chochote wala kukudhuru na chochote. Yeye ashakwenda hisabu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawezi kukuokoa katika shida ulizokuwa nazo. Leo kila mtu akiwa wale katika kufar au afwan, katika hao washirikina wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kila wanavozidi kupata shida wazidi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na zaidi. Na ikiwa hii haiitwi shirki, sijui shirki ni kitu gani. Hii ndiyo shirki.
Wallahu almusta'an. Tayeb. والأمر الثاني أن الأولين يدعون مع الله أناسا مقربين عند الله. Wale wakale walikuwa angalau na shirki zao wakiabudu watu ambao wako karibu kweli na Allah subhanahu wa ta'ala, imma anbiya wa imma awliya wa imma malaika, au yad'una ashjaran au ahjaran muti'atan lillahi laysat 'asiya. Wale zamani walikuwa wakiabudu malaika, wakiabudu mitume, wakiabudu mawalii, watu wema kweli, wakiabudu miti, wakiabudu mawe ambayo yamtii Allah subhanahu wa ta'ala wala hayamuasi. Wa ahlu zamanina yad'una ma'a Allah unasan min afsaqi nnas. Ama watu wa zama zetu wale wenye kuabudu makaburi waabudu watu ni fusaq, waovu. Walladhina yad'unahum hum alladhina yahkumuna au yahkuna anhum alfujura min az-zina was-sariqati wa tarki as-salati wa ghairi dhalika. Ukiwasikia wakiwazungumza wale wanaoabudu hawa ghulatu sufia, utakuta wakiwaeleza waeleza wao kuhusu mambo ya zina walikuwa wakiyafanya, uwizi walikuwa wakiufanya, mambo ya balaa balaa, uliwati walikuwa wakiufanya, kila aina ya vituko wajua wao walikuwa wakifanya. Wakiwacha swala wasema wamefika daraja ambayo hawana tena sheria. Sheria ni ya watu wajinga wajinga kama mimi na wewe. Mimi na wewe ndio tuswali, tufunge, tutoe zaka, twende haji. Wao wamefikia daraja ambayo hata wanachokifanya wewe ukiona dhahir waona nini ni maasi, lakini yule ni al-arifu billah, amjua Allah kisawasawa, kwa sababu yaishu ala muradillah. Wao wanaghulu katika masala ya qadar kuithibitisha mpaka kuitakidi itikadi aljabriya, kuwa yule mtu yuwapelekwa katika kile anachokifanya. Kwa hivyo wakimuona mtu muovu wasema huyu aishi kama anavyotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billah. Na ndio ukaona siri kuwa masufi hawa wachukii kufaru, kwa sababu katika itikadi yao yule kafiri aishi anavyotaka Allah awe vile. Sio mnifahamu? Hamjafahamu bado. Juzi juzi kulikuwa kwa tuma clip kila mahali, Al-Jufri yule hadha al-mujrim asema ana uhibbu al-yahud. Sio hamkusikia hiyo klipu? Makhurafi wakaanza kusema yankatwa maneno. Mimi nakwambia hayakukatwa. Hayakukatwa ni kweli, kwa sababu nyinyi huku masufigolo huku hakuna kitu wajua watu, kama vile mashia wetu hapa. Eti Shia, wewe wajua ushia, wewe wajua Shia na itikadi zao, basi watu wamo na sisi tumo tu. Lau kama hii miji sufi ingelijua itikadi za kisufi wangeikimbia. Ya akhi, fihi min as-sufia ambao wasema ana lil'arshi baniha ajlasani Allahu ala kursiyihi. Mtu yasema hivyo, mimi ndio niliyumba arshi. Hadha majnun, hadha junun. Katika vitabu vyao mtu azungumza hiyo hivyo hivyo, yani mimi ndio niliyumba arshi. Khay anta ma khalaqt rasaka hadha al-kharban, kichwa chako ikibovu kukiumba wewe. Anaumba arsh, asema Allah niketisha mimi kwenye kiti chake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii itikadi iko kwa Sofia. Hawa wa kwetu mimi sijui, labda wajifanya hawajui, lakini lau kama wangelikuwa wafahamu hizi itikadi chafu walizonazo, wengi wangeukimbia usufi. So si itikadi mzuri, wengi waitakidi. Kwa hivyo Al-Jufri alivyosema ana uhibbu al-yahud, awapenda kweli Mayahudi, si eti hawapendi. Wao waitakidi kuwa Mayahudi waishi kama Allah anavyotaka. Kwa nini kuwafanyia adui? Na leo ni nani walioshika bendera ya kuzungumzia masala ya wahdatul adyan, umoja wa udini, kuwa dini zote ni sawa zatoka juu ya wasema abnau Ibrahim, ati ni watoto wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, sio sababu Ishaq na Ismail sallallahu alafia. Yani hawa ni dhuria ya Ishaq na hawa ni dhuria ya Ismail, kwa hivyo ni ndugu moja, Mayahudi, Manasara na Waislamu ni watoto wa Ibrahim, kwa hivyo wawe kitu kimoja. Hadha yaqulu Allahu dhu walad, huyu asema Allah ana mtoto, huyu mwingine asema Allahu faqirun wa nahnu aghniya, na kila matusi wamnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe Muislamu kana wao wasema Hawa ni ndugu zetu, tuko nao pamoja. Na Allah subhanahu wa ta'ala akwambia wewe Muislamu, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, hadha aduwwi wa aduwwakum, huu ni adui yangu mimi, Allah subhanahu wa ta'ala sema, na adui yenu. Vipi mtawachukulia kuwa ni vipenzi vyenu mko na wao? Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Na Allah subhanahu wa ta'ala shaweka wazi wazi wazi, qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, mwisho kabisa lakum dinukum waliya din, si dini moja, lakum dinukum waliya din. Lakini kama nilivyotaja, utawaona waitakidi itikadi kama hizi. Waweza kuona kwa masufi kila mwenda wazimu ni walii, hata ikiwa mvuta bangi wewe akala marungi asilale siku tatu nne, ala marungi akivuta bangi mpaka kichwa kikamruka, wasema huu walii. Kwa nini? Kwa sababu andikiwi dhambi. Ya akhi malak anta, huo uenda wazimu aliupata vipi? Aliupata kwa kuvuta bangi. Atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa aliambiwa achunge akili yake kisheria, akaichezea akavuta bangi na kala marungi mpaka akawa mwenda wazimu. Atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Lakini wasema yule wali kwa sababu aandikiwi dhambi. Ama hayajazungumzwa na masufi, wayazungumza haya, waitakidi kwa kila mwenda wazimu ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndio ukaona wakiwaona wenda wazimu wale wenye kufahamu, yani ndio wafahamu, yani huwa mchukulia wali yule bwana, wali mvutaji bangi, mlaji marungi mpaka kili karuka, wali wa Allah subhanahu wa ta'ala? La wallah. Hizi ni katika itikadi chafu walizokuwa nazo kama alivyotaja al-Imam Mujaddid. Walladhi ya'taqidu fi salih au alladhi la ya'si mithla al-khashab wal-hajar ahwanu mimman ya'taqidu fi man yushahidu fisqahu wa fasadahu wa yashhadu bihi. Yule mwenye kuabudu mtu mwema na yule mwenye kuabudu mawe au gogo, pamoja na kuwa yake ni shirki pia, lakini shirki yake ina afadhali kuliko huyo anayeabudu mtu yomjua ni mtu muovu, alikuwa akifanya maovu. Tizama kama Ahmad al-Badawi ambaye yuko wapi kule Misr, waenda Misr nafikiri, waenda wakimwabudu na kumzuru kila mwaka, huja wao wakamzuru. Wao wenyewe wazungumza katika tarehe yake kuwa ma sajada qattun lillah, hajawahi kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ni katika karamat, ni katika mambo matukufu aliyokuwa nao mazuri, ni kwa yeye hakumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hallaj ambaye alikuwa akisema al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu yuko chini ya nyayo zangu mimi, namkanyaga kanyaga, namkanyaga Allah subhanahu wa ta'ala. Leo aje kuzungumza hapa kwambia dhaka wali, na yule mwingine huyu jamaa yetu huyu, hadha almujrim alladhi dhakartuhu al'an aljufri, akija hapa anavomtukuza na anavombeba, ya akhi hadha hata ashabu suq عندنا fi al-yawm ma ya'rifuna, watu wako sokoni kule Terima hawamjui. Hapa atakuja wakitawadha wachukua maji, ya akhi tuulizeni sisi atoka kwetu ana lolote, ma عنده wala shay, bas ashab masalih dunia. Na safari wamejua kuwa kuna Wakenya, kuna tujar 80 tujar wajinga wajinga wako huku, wana pesa nyingi lakini hawajui wazifanye nini. Watu wafanandaa. Uislamu watakana upelekwe kila mahali, wafikishie watu risala ya Uislamu. La, sisi tutapika biriani na pilau kisha pinga gura gura, utagura wewe, tuko hapa hapa. Na kama kuna mawali ambao wapeleka ulimwengu, watuondoe hapa. Sisi tuwazungumza tauhid